Kwa mita 100. Ni kweli sheria ya uchaguzi inaeleza kwamba watu hawaruhusiwi kujikusanya karibu na vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye vituo vya kupigia kura wanatakiwa wamekwenda kupiga kura. Wale ambao hawako kwenye huo mchakato wa kupiga kura hawatakiwi wawe ndani ya mita 100 kutokana na kituo. Kwa bahati mbaya hapa Tanzania, ukienda kwenye nchi za wenzetu, kwenye vituo vya kupigia kura vinawekwa kabisa mstari wa kuonyesha kwamba mpaka hapa hutakiwi kuwepo. Wanaweka alama ya njano kwamba wanaweka mistari. Kwa hiyo vituo vyetu kuna baadhi vinakuwa havijaonyesha kwamba hiyo mita 100 inaishia wapi. Kwa hiyo ni umuhimu wa kuhakikisha kwamba hivyo vituo vinalindwa na kuwekwa hiyo alama. Ukweli ni kwamba lengo kuu la kuweka ile mita 100 sio watu wakae walinde kura. Ubaya tulionao sasa hivi ni kwamba tuna tatizo la utoaji wa elimu ya uraia. Wananchi hawajapewa elimu ya uraia. Tunategemea kusikia chama kinatuambia nini. Je, chama ndio sahihi katika kutoa taarifa? Inahitaji kuweko na chombo ambacho kinasaidia kuratibu elimu ya uraia ili wananchi waelewe haki yao, sio kulingana na chama, lakini waelewe haki yao kulingana na sheria inasemaje, katiba inasemaje, ili kila mtu apewe haki yake. Tunasema hivyo kwa sababu hiyo mita 100 imewekwa kwa malengo mengi. Siku ya kupiga kura haimaanishi Watanzania wasifanye kazi nyingine yoyote, wawe wanasubiri tu kupiga kura. Inamaanisha baada ya mita 100 watu wanaweza kuendelea kufanya shughuli zao za kijamii. Ndio maana imewekwa hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wanaitumia kama njia ya kusema kaeni mlinde kura. Lakini ukiangalia uhalisia, lengo sio hilo. Lengo ni kuhakikisha kituo kinakuwa salama, lakini pia wananchi walio baada ya mita 100 wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo hapa sana sana ni kwamba ukosekanaji wa elimu ya uraia, wa kwamba sheria inasema nini, taratibu inasemaje na haki ya Mtanzania iko wapi katika eneo hilo. Ndio unaona kuna hiyo changamoto. Lakini pia maneno yanayosemwa na vyama vya upinzani kuhusiana na kulinda kura ni kiashiria ambacho tume kinatakiwa iifanyie kazi. Na inawezaje kuifanyia kazi? Ni kuweka wazi mchakato mzima wa namna ya kupiga kura, namna kura zitakavyohesabiwa na namna kura zitakavyojumuishwa, ili kusaidia watu wawe kwanza wanaufahamu juu ya mchakato huo wa siku hiyo, lakini pia waweze kuuamini kwamba mchakato huo utakuwa wazi na utatenda haki.